Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabina Muhammad kidogo wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Namshukuru Allah kwa neema hii ya kuweza kuungana na ndugu zangu, na tumekusanyika kwa mara ya kwanza katika msikiti huu wa Muthaiga katika mji wa Nanyuki, na lengo la kukusanyika pamoja ni kukumbushana mafundisho kutoka Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wengine wamekaa katika vikao ambavyo havimridhishi Mwenyezi Mungu, lakini sisi Mwenyezi Mungu ametuwafikia vikao kama hivi, twasema alhamdulillah. Ayuha almu'minun, maudhui niliyoandalia leo ni kuhusiana na aya zilizomo katika kitabu tukufu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na aya hizi na hakika mmezihifadhi, na aya hizi na hakika kila siku mwasoma. Na leo nimeonelea niwaeleze sababu ya aya hizi kushuka na uzito uliobeba aya hii na umuhimu wake, kwa sababu ukijua thamani la jambo utalithamini. Na Waswahili wanamsemo wasema, asiyekujua hakuthamini, asiyekujua hakuthamini. Na hivi ndo ilivyo kwa mtu ambaye hajasoma, hajui thamani ya ibada, hajui umuhimu wa swala, lakini pindi akisoma akijua umuhimu wa swala atashikamana na swala. Pindi akijua umuhimu wa Qur'ani atashikamana na Qur'ani. Na leo nataka niwaeleze umuhimu wa aya hizi mbili ili mushikamane nao mpaka kufa kwenu biidhnillah. Aya hizi mbili kabla hazijashukishwa na Mwenyezi Mungu au hajapewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna aya ilitangulia. Kisha baada ya tukio aya hiyo, masahaba wakaja kulalamika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada hapo zikashuka aya hizi mbili za mwisho za Suratul Baqara, khawatimi Suratul Baqara, amana ar-rasul na la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Lakini kabla aya hizi hazijashukishwa na Mwenyezi Mungu au hajapewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kulikuwa na tukio lililotokea, nayo ni kwamba kulikuwa na aya iliyokuwa kabla hii aya mbili ya mwisho, lillahi ma ab'ada a'udhu billahi minash shaitani rajim, lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah fayaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Iliposhuka aya hii, masahaba walikuja kwa Mtume, kisha baadaye yakatokezea yaliyotokezea, kisha ndo ikakuja aya mbili zinazofuata, amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana rabbana wa la tahmil 'alayna isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqaumi alkafirin. Na aya hizi mbili zilitushuka natija ya aya iliyokuwa kabla hapo, lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard. Asema Abi Hurairah radhiyallahu anhu kama ilivyopokewa katika hadithi sahihi Muslim, asema lamma nazalat ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qawluhu ta'ala, pindi alipoteremshiwa mtume wa Mwenyezi Mungu aya hii, Mwenyezi Mungu aliposema katika kitabu chake, lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard. Hii ni the third last aya katika Suratul Baqarah. Kisha second last ni amana rasul, kisha last ni la yukallifullah. Sasa tukizungumzia khawatimi Suratul Baqarah, tuzungumzia the last two, mbili za mwisho.
Sasa kabla hizi mbili za mwisho hazijateremshwa, hajapewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aya hii ya third last hii ambayo ilikuwa tatu kabla sura haijaisha ndio iliteremshwa. Na aya hii Mwenyezi Mungu asema lillah, ni yake Mwenyezi Mungu na ni yeye ndio mwenye kumiliki, lam lam almilkia. Lillah ni yake na ni yeye ndio mwenye kumiliki, ma fi samawati, yaliyomo ndani ya mbingu, wa ma fil ardi, na yaliyomo ndani ya ardhi. Kuna kitu kimebakia? Hakuna. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu, ikiwa mutakuwa ni wenye kubainisha na mukaweka wazi yaliyomo ndani ya nafsi zenu, au tukhfuhu, hamukubainisha, mukaficha ndani, hamukuzungumza, mkanyamaza, lakini mulificha ndani ya roho zenu na mukaficha ndani ya vifua vyenu, yuhasibukum bihillah, yote Allah atawafanyia hisabu. Thaqil aya. Aya hii ni nzito. Kama umesema, ukabainisha, ukazungumza, ukayatenda, ukayanena, Allah akikufanyia hisabu sawa. Lakini kitu imekuja kama fikra tu, fikra mbaya, ukasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Nafsi imekuambia uibe, ukasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Nafsi imekuambia uangalie, ukasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Nafsi ikakwambia ufanye machafu, ukasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hata kama hukubainisha, ikiwa iko ndani ya kifua chako, pia Allah atakufanyia hisabu. Hiyo ni halaka, kwa sababu tuko katika jihadu nafsi. Mangapi ambayo yanayopita katika vifua vyetu tunasema a'udhu billah. Mangapi ambayo tunataka kusema mtu ya kuzungumzisha vibaya, una uwezo, una jawabu la kumpatia, na ukimpa hilo jawabu hata sahau mpaka aingizwe kaburini, lakini wajizuia. Na hiyo pia utafanywa hisabu katika aya hii. Mwenyezi Mungu asema la ilaha illa Allah, wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah fayaghfiru liman yasha, Mwenyezi Mungu atamsamehe anayetaka katika wale atakaofanya hisabu, wa yu'adhibu man yasha, na wengine atawatia ndani ya adhabu baada ya kuwafanyia hisabu. Wallahu, kwa hakika, wallahu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ala kulli shay'in qadir, ni mweza wa kila kitu. Asema Abi Hurairah radhiyallahu anhu, lamma nazalat hadhihi al-aya ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ishtadda dhalika ala ashabi Rasulillah, hilo likawa ni nzito kwa masahaba. Faatau, wakaja, faatau Rasulullah sallallahu alayhi wasallam thumma baraku ala rukab, wakaja paka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakaeka magoti yao mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakakaa kwa unyenyekevu. Hasa Rasul na masahaba wamekuja wamekaa mbele yake, kila mmoja yuangalia chini. Ar-Rasul akajua hapa pana jambo. Wakasema faqalu, ay Rasulullah, e Mtume Mwenyezi Mungu, kullifna min al-a'mali ma nutiq, as-salah was-siyam wal-jihad was-sadaqa. Asema Allah ametukalifisha, akatuamrisha, akatubebesha mambo ambayo twaweza kuyafanya. As-sala twaweza kuyafanya, tumekubali, tuko tayari. As-siyam, tuache kula mchana, tumekubali na tuko tayari kufanya na twaweza. Al-jihad, tumeamrisha kwenda jihad na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha na twaweza kufanya, tumekubali. Wasadaqa, mali yetu tuliochuma tuwapatie watu ambao hawakufanyia bidii mali yetu, Allah akatuambia tuwapatie hivyo hivyo, tumekubali kwa sababu twaweza. Waqad unzilat alayka hadhihi alaya wala nutiquha, lakini hii aya uliyopata leo ya Rasulullah hatuwezi, ni nzito kwetu. Allah kutufanyia hisabu kila kitu, basi tushaangamia. Kisha Allah yubainisha baada ya hisabu, anayetaka atasamehewa na anayetaka Mwenyezi Mungu atamtia motoni ndani ya adhabu. Fayaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha. Qalu ya Rasul Allah waqad unzilat alayka hadhihi al-ayatu wala nutiquha, hili limetushinda Mtume wa Mwenyezi Mungu, hili kwetu ni nzito. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ar-Rasul akawaambia tena akiwa mkali na akiwakemea, aturiduna an taqulu kama qala ahlu alkitabain min qablikum sami'na wa asaina, nyinyi Mwataka kuwa kama wale ambao waliokuwa kabla yenu waliopewa vitabu. Ni nani waliopewa vitabu? Mayahudi na Manasara. Mwataka muwaige na muwe ni wenye kusema maneno waliyosema pindi Allah akiwaamrisha jambo, wakisema sami'na, tumesikiza, wa asaina, tumekataa kufuata. Mumekuwa na tabia kama ya Mayahudi na Manasara. Jambo hili si jambo ambalo natarajia kutoka kwenu. Bal qulu, nataka kuanzia sasa museme sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka almasir. Semeni mmesikia na mmepokea, wa ata'na, na mutafuata na mumtii Mwenyezi Mungu, ghufranaka, e Mola wetu tusamehe kwa makosa tuliyokuwa nayo na upungufu, wa ilaika almasir, kwa hakika twarudi kwako. Qalu, masahaba hapo hapo akasema sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaika almasir. E Mola, tumesikia, tumeipokea na pia tutafuata vile unavyotuamrisha. Ghufranak, Mola wetu tusamehe, tumekosa pia. Ilikuwa tusilalamike, ilikuwa tujisalimishe, na ilikuwa tusijifananishe na Mayahudi tuseme kwamba sisi hatuwezi hii. Kwa kosa hilo ya Rabbi tusamehe, ghufranak wa ilaika almasir, kwa hakika sote twarudi kwako. Ayuha almu'minun, nasema Abi Hurairah radhiyallahu anhu, falamma iqtara'aha alqaum dhallat biha alsinatuhum, wakawa wanyenyekevu wakajisalimisha kwa amri ya Allah. Kweli hili labda ni nzito, lakini Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rahma, hebu tujaribu. Na daima na abada, ukijisalimisha kwa amri ya Mola wako hupati hasara, wallahi hupati hasara. Watu wakwambia biashara haribika, chukua loan katika bank, kila mmoja kushawishi, offers za kuja, windows zimetokezea za mabenki, waambiwa haya, chukua hii, waambiwa nenda katika sako, ni percentage kidogo, save your business. Na waona biashara yaenda chini, na huku Allah akwambia usiwe ni wenye kuchukua riba. Ni mtihani, lakini katika mtihani inapokuja katika maisha yako usiende kinyume na vile Allah alivyokuambia. We daima na abada fanya vile Allah alivyokuambia, mwisho utakuja kufanikiwa kwa maneno ya Mwenyezi Mungu, wal aqibatu lilmuttaqin, mwisho ni kwa wale waliomcha Mwenyezi Mungu. The end is for those who are conscious and fearing Allah. Mwisho daiman you'll come out as a winner. Utaonjwa, utapewa misukosuko. Na wacha mifano ya waliyadhu billah ya riba, hata mifano ya muamala, wafanyabiashara wenzako wawaibia wateja, na waweza kufanya hivyo, na waweza kufanya hivyo ukawaibia wateja. Na wengine wanaongeza mali ya sawa na mali isiyokuwa sawa, wakafanya ghish, wakiuza wanauza bidhaa kama quality nzuri, wengine wanapata sales na profit, lakini wasema mimi siwezi kufanya hivyo. Na waona wenzako wapata profit, wakasema la, wal aqibatu lilmuttaqin, mwisho itakuwa ni kwako wewe ulimcha Allah. Wangapi ambao walijifanya wajanja baadaye wakaja wakashikwa na kebs, sio? Bilmunasaba, Sheikh amenikirimu akaniletea maji. Hii Keringet pia imenunuliwa na Coca-Cola. Sijui kwa wapi hiyo maji kwa. You'll edit this part out, eh? The Coca-Cola family. Sawa, lakini Allah atakulipa kwa nia yako. Lakini sitakunywa. Sio? Jazakallah khair. Jazakallah. Kwa hivyo daima wewe jua ya kwamba mitihani itakuja, utaonjwa, lakini ukisubmit kwa Allah natija nzuri itapatikana. Mifano ni mingi, lakini nimalizie kwa mfano huu mmoja. Nabillahi Ibrahim alayhi salam alioteshwa, akaona katika ndoto yake kwamba yomchinja mwanawe, na tunajua kwamba ndoto ya mitume ni wahi, lakini ni ya mitume peke yake. Isije ikawa mfano yule kijana aliyempenda msichana akasema niliota nimekuoa. Sasa kumaanisha hiyo ni aona kwamba ni wahi kwamba atamuoa, lakini sivyo. Hii ni hasa kwa mitume. Kwa nini tunasema hivi? Kwa sababu wameibuka baadhi ya watu wanafata vile ndoto yao inavyowaambia. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam min babil faida ameeleza ndoto ni aina tatu.
Kila unachoona katika usingizi wako ndoto, arru'a thalatha, kama ilivyokuja katika hadithi Jami' Tirmidhi, arru'a min Allah warru'a min ash-shaytan wa ru'a mimma haddathathu bihi nafsak. Ndoto ni aina tatu. Kuna aina ndoto zimetoka kwa Allah, kuna aina ndoto zimetoka kutoka shetani, na kuna aina ya ndoto unaona katika usingizi zimetoka katika mambo ambayo ulikuwa ukifikiria mchana mchana, usiku ukaota. Sasa huwa alimpenda huyo msichana mchana, kila mchana amfikiria, usiku ikafika akaota kwamba amefanya nini? Amemuoa. Sasa hiyo ni kutoka Mwenyezi Mungu, ni kitu nafsi yake imemhadithia. Na ni vizuri mtu ajue hii ndoto, utajuaje hii ndoto kutoka Mwenyezi Mungu, hii ni ndoto kutoka shetani, na hii ndoto kutoka nafsi. Na hii ni maudhui ya siku nyingine, si ya leo. Lakini tumepewa mwongozo na ulama na alama ya kujua hii ni kutoka Mwenyezi Mungu, hii ni kutoka shetani, na hii ni kutoka nafsi yako. Lakini rua ya mitume yote ni wahi kutoka Mwenyezi Mungu. Akawa Nabillahi Ibrahim amwambia, inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara, mwanangu. Na subhanallah, Nabillahi Ibrahim alimpata mtoto wake katika umri ya utu uzima, mpaka mtoto alipofika, falamma balagha ma'ahu sa'i, alipofika umri, Nabillahi Ibrahim hana haja kwenda kuchukua kitu. Mtoto, mwanangu kanifanyia hivi, mtoto yaleta, mwanangu kachukue kuni, kuni yaenda kuleta. Ilikuwa zamani Nabillahi Ibrahim hana mtoto, na alifukuzwa kutoka familia yake na Azara, yuko yeye peke yake na mke wake. Hasa mtoto alipofika umri ya kumhudumia, sasa Nabillahi Ibrahim ameanza kupumzika, yaoneshwa katika ndoto, ameanza kuona utamu wa mtoto. Hapo yaoteshwa, mchinje mwanawe. Akaja kwa mwanawe akamwambia, ewe baba, ewe mwanangu, nimeoteshwa ya kwamba na kuchinja, fandhur madha tara, wewe una utafanya nini? Na Allah akamjalia mtoto wake mwanawe Nabillahi Ismail ameona mtihani babake aliyopewa na Mwenyezi Mungu, na yeye akaona asimfanyie mtihani mwingine kufanya mambo magumu, akaona msahilishie babake. Na hii ndo hali ya mtoto mwema kwa mzazi. Ukiona mzazi wako ana uzito, humuongezei mzigo mwingine, wewe atafuta njia kufanya nini ya kumkhafifishia na kumfanyia wepesi. Hasa tayari Nabillahi Ibrahim mtihani mzito, mwanawe atakuacha wakati ameanza kuenjoy maisha na mtoto. Tena namna atakavyokuacha ni kwamba atakufa, harudi tena duniani. Tena njia atakayokufa ni kwamba atachinjwa, tena mwenye kumchinja ni wewe mwenyewe. Ya akhi, bala bala na mtihani mzito. Lakini mwanawe akamwambia, ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu min as-sabirin. Na hivyo ndo walivyokuwa watoto wema, wakiona wazazi wao wana uzito, they don't make things harder for them, wanawasahilishia wazazi wao mambo. Ayuha almu'minun, katika hali kama hiyo akawa Nabillahi Ibrahim amemlaza mwanawe, amemweka katika shavu, amemweka kwa shavu lake. Akawa Nabillahi Ismail amejisalimisha kwa amri ya Allah, na Nabillahi Ibrahim amejisalimisha kwa amri ya Allah. Nabillahi Ismail amejisalimisha kwa amri ya Allah kwamba yeye yuafa na atauawa na atachinjwa kama anavyochinjwa kondoo. Na Nabillahi Ibrahim amejisalimisha kwa amri ya Allah kwamba amri ya Allah niwe ni mwenye kufanya nini? Kumchinja mwanawe tena kwa mikono yangu. Wote wakajisalimisha kwa amri ya Allah, na Mwenyezi Mungu asema falamma aslama muthanna, wote wawili, falamma aslama watallahu liljabin wanadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ruya. Ewe Ibrahim, ilikuwa twakuonja na umekuwa ni mkweli kuwa katika kujisalimisha kwa amri ya Allah, you submitted to Allah. Na Mwenyezi Mungu akileta mtihani si kukupatia wewe mateso, bali ni kukuonja, kuangalia imani yako. Sijui kama tuelewana jamani. Na hii ndio ilikuwa hali ya masahaba. Na Nabillahi Ibrahim alipojisalimisha kwa amri ya Allah, falamma aslama watallahu liljabin wanadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ruya. Hasa hii ndo hali ilivyokuwa, na Mwenyezi Mungu akampatia badala, wafadainahu bidhibhin adhim, akaleta badala yake kondoo atakayemchinja. Ndio maana kila ikifika Eidul Adha Twachinja kuonesha kwamba you are going to make sacrifices in life. Kuna baadhi mambo muhimu na uamuzi muhimu lazima utafanya katika maisha yako. Je, utamchagua Allah ama utachagua nafsi yako? Na masahaba Ar-Rasul alipowakemea, walipokuwa ni wenye kurudi nyuma kuomba msamaha, ghufranak, wakajisalimisha kwa amri Allah, sami'na wa ata'na. Allah akaleta aya hizi mbili kama faraja na furaha na zawadi kwa Mtume Muhammad na umma wake. Na hizi aya mbili ilishuka only baada ya masahaba kujisalimisha kwa amri Allah. Mwenyezi Mungu ameona hivyo, naam, sami'na wa ata'na. Ikashuka aya na wakaomba msamaha, ghufranaka rabbana wa ilaika almasir. Ikashuka aya, amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaika almasir. Hiyo ndo sababu ya aya hii kushukisha. Ikaja inayofuata, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana rabbana wala tahmil 'alayna isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqawmi alkafirin. Lakin ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ili apewe aya hizi mbili, amana ar-rasul na la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah alimpatia zawadi hizi mbili yeye pamoja na umma wake wakati alipoenda usiku wa Isra wal Mi'raj. Hizo aya Jibril hakushuka naye, Nabii Muhammad alienda juu kupewa, kama ilivyokuja katika hadith fi sahihi Muslim anna nabiy sallallahu alayhi wasallam u'tiya khawatima surati al-Baqara fi as-sama'i lamma urija bih, rawahu Muslim. Usiku wa Isra wal Mi'raj ndipo alipopewa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tena si katika Isra, alipewa katika Mi'raj. Isra ilikuwa safari yake kutoka Maka mpaka Bait al-Maqdis, sio? Naomba Allah apate nusra ndugu zetu wa Bait al-Maqdis na Jerusalem. Kisha Mi'raj hapo baina Maka mpaka Bait al-Maqdis alibebwa na Buraq. Kuanzia Bait al-Maqdis mpaka mbingu ya saba alishikwa mkono na Jibril, akaenda mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, sallallahu alaihi wasallam. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipewa hizi aya usiku wa Isra wal Mi'raj. Bali sallallahu alayhi wasallam asema, usiku wa Isra wal Mi'raj nilipewa vitu vitatu. Nilipewa vitu vitatu. Nilipewa swala hizi tano, na nikapewa khawatimi suratul Baqara, na Mwenyezi Mungu akanipa ahadi katika umma wangu, akifa mtu hata kama na madhambi gani, ikiwa hajamshirikisha Mwenyezi Mungu, akiingizwa motoni hatabakia muda mrefu, atatolewa. Ama yule katika ummatu Muhammad akifa katika ushirikina bila kumtubia Mwenyezi Mungu, akafa katika hali hiyo, Allah asema mimi sichukui majukumu, huyu hatoki. Lakini mengine kando na hayo, nikitaka nitamsamehe, nikitaka nitamweka motoni kwa muda fulani, kisha mwisho nimuingize janna. Haya mambo matatu ndio aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku wa Isra wal Mi'raj. Ar-Rasul aliporudi akiwa amekaa pamoja na masahaba baada ya Isra wal Mi'raj, siku moja ikiwa amekaa, kama ilivyokuja pia katika Sahihi Muslim, qala sallallahu alaihi wasallam, nazala min as-samai malakun ila al-ard lam yanzil qattun illa al-yawm. Ar-Rasul aona mbingu imefunguliwa, futiha babu min as-sama. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam kama mitume wenzake waliomtangulia aliweza kuwaona malaika, kwa sababu mitume walikuwa wakipata ujumbe kutoka Mwenyezi Mungu kupitia Jibril alayhi salam. Na mbingu ilipofunguka, Ar-Rasul akiangalia yamwona malaika ambaye hajawahi kushuka kabla leo, kabla siku hiyo, toka Allah aumbe mbingu na ardhi, hata usiku wa Lailatul Qadr huyu hajawahi kushuka. Akasema sallallahu alayhi wasallam, malaika ameshuka kutoka mlango huo mbinguni na yuaja katika ardhi hii, na huyu malaika hajawahi kushuka kabla leo.
Ar-Rasul akajua kwamba huu malaika maadamu ameshuka mara ya kwanza na ametumwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kuonyesha amekuja na ujumbe mzito. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akapokea salamu zake, fasallama alayhi, akamwambia Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ar-Rasul akajibu, fasallama alayhi, akapokea. Kisha akamwambia abshir, limekuja na bishara. Abshir, limekuja na bishara, nimekuja na glad tidings, nimekuja na good news, nimekuja na habari njema. Amwambia abshir, na habari yenyewe nilikuja nayo, nimekuja kupatia bishara juu ya nuru mbili ambayo Allah amekupa. Abshir binuraini utitahuma lam yu'tahuma nabiyun qablak, na kubashiria kwamba Allah amekupa nuru, tena nuru ya kipekee, hakuna mfano wake, nuru ambayo hakuna mtume aliyepewa kabla yako. Na ni nuru hii umepewa wewe, na ni nuru aina mbili ya kipekee, very unique, very special. Akasema abshir binuraini utitahuma lam yu'tahuma nabiyun qablak, na kubashiria kuna nuru mbili tayari ushapewa. Hasa baada ya Rasul kupewa, ndipo akachumwa huyu malaika kuja kumweleza mtume umuhimu wa hizi aya mbili za Suratul Baqara, khawatimi Suratul Baqara. Akamwambia hizi ni nuru ya aina yake, hizi ni nuru ya kipekee, na nuru hii umepewa wewe na hajawahi kupewa Nabillahi Musa wala Isa wala Ibrahim wala Yahya wala Zakaria wala mtume yote kabla yako. Umepewa wewe nuru hii special. Nuru hizi mbili ni nini? Akamwambia Fatihatul Kitab wa khawatimi Suratul Baqara. Fatihatul Kitab, alhamdulillahi rabbil alamin, na khawatimi Suratul Baqara, amana ar-rasul na la yukallifu Allah. Kwa hivyo bishara kwamba amepewa nuru mbili. Kisha akampa bishara ya pili, lan taqra biharfin minhuma illa u'tita, na hautakuwa ni mwenye kusoma herufi yoyote katika hizi nuru mbili ila yale ambayo unayosoma katika hizi nuru mbili Allah atakupa. Katika Suratul Fatiha hii ni nuru ya kipekee, na kuna ombi tunampatia, tunapelekea Mwenyezi Mungu tukisema ihdina siratal alladhina an'amta alayhim, ni kina nani? Ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Ihdina sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Akamwambia hizi ni nuru za kipekee na kuna maombi, na hautakuwa ni mwenye kusoma hiyo harufu ukiwa ni mwenye kuzingatia, ila Allah atakupatia yale uliyoomba. Ama khawatimi Suratul Baqara kuna dua saba. Kuna dua saba. Na hizi dua ziko katika aya ya mwisho kabla ya second last. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Dua ya ngapi? La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana rabbana wa la tahmil 'alayna isran kama hamaltahu 'ala alladhina rabbana wa la tuhammilna wa'fu waghfir warhamna anta maulana fansurna 'ala alqaumil kafirin. Tumesema saba kwa sababu hapa kuna wa'fu anna waghfir lana na kule pia kuna ghufrana. Kwa hivyo tumezicombine hizo ni saba. Ghufrana kana waghfir lana ni aina moja ya dua. Marhaba. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, kuna dua saba katika aya hizi mbili za Suratul Baqara. Amwambia Mtume Muhammad, hizi ni nuru za kipekee Allah amekupatia wewe, hajawahi kumpatia mtume kabla yako, na hautakuwa ni mwenye kusoma herufi katika hizi aya. Akamwambia lan taqra biharfin minhuma illa u'tita, illa Allah atakupatia. Kwa hivyo hizi si sura peke yake, ni dua pia. Sijui kama tuelewana. Katika mambo ya msingi ambayo mtu lazima awe naye katika maisha yake, kama vile ulivyohifadhi Suratul Fatiha, na huku lazima uhifadhi sura aya mbili za mwisho za Amana Rasul.
Na leo mimi nataka tuhifadhi hizi aya mbili, na kwa wale ambao hawajahifadhi watahifadhi leo insha Allah. Kwa hivyo kila nikitaja faida tutasoma hizi aya mbili mimbabi taalim, mimbabi taalim. Usiseme huyu shekha ankuja na mabid'a zake, sio? Mimbabi taalim, katika hali ya kufundishana. Sasa nimewapatia faida ya aya hizi mbili, amana rasul, ya kwamba ni nuru ya kipekee. La pili ni kwamba ni dua, hautakuwa ni mwenye kusoma hizi aya mbili ila Mwenyezi Mungu atakupa kile ulichoomba kupitia hizi aya mbili. Na tumesema kuna dua ngapi? Saba. Nataka niwape faida ya tatu, na faida ya tatu nilioeleza kwamba aya hizi ar-Rasul hakushukishiwa katika ardhi, ilibidi apeleke wapi? Ilibidi apeleke wapi? Mbinguni, Isra wal Mi'raj, akapewa usiku wa alipopewa usiku wa Isra wal Mi'raj. Sawa jamani? Faida ngapi hizo? Faida ngapi nimewapatia? Alipewa usiku wa Isra wal Mi'raj kwamba ni nuru ya kipekee na kwamba ni dua, na hizo dua ukimuomba Allah atakupatia. Niwape faida nne. Kuna faida kadhaa, lakini mimi nitakuwa na sharti. Sitawapa hii faida mpaka tusome hizi aya mbili. Sawa? Tuanze kwa pamoja. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Katika faida hizi Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana kiti chake cha enzi, kiti cha ufalme, al-Arsh. Na daima napenda kuwatanabahisha waumini ninapotaja arsh, wajue arsh na kursi ni vitu viwili tofauti. Al-Arsh imetajwa katika Qur'ani katika aya 20 na kursi imetajwa katika ayatul kursi, wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Ibn Abbas ametueleza na akatutofautisha, akawa ni mwenye kuitofautisha hizi mbili, akasema al-kursi hiya mawdhi'u qadam wal arsh hiya as-sarir allati tujlas alayhi. Kursi ni stool, mahali mtu ikiwa amekaa. Kuna baadhi ya watu wakikaa juu ya kiti hupenda kunyanyua miguu wakaweka kwa meza ambaye ni ndogo zaidi, sio? So utaona mtu especially kama mtu yapenda kusoma, siku hizi kuna reclining chair, sio? Ukifinya kama wasoma ama kama watu wataka kuangalia TV inakuja juu ukifinya mahali. Au saa zingine utaona kuna stool waweka miguu yako chini na kuna kiti ambao wakalia na miguu una sehemu umeweka juu kama stool. Sasa hiyo stool ya miguu ndo hujulikana kama kursi. Na kiti cha enzi, kiti cha ufalme ni arsh. Na viongozi na wafalme zamani walikuwa na tabia, wakija watu wananchi ama watu ambao walikuwa wakiwafurahisha, kama wanaokuwa ni wenye kuimba, kama waliokuwa wanaosema mashahiri kuwasifu, walikuwa wakiweka dhahabu na mali chini ya kiti chao. Sasa akija mtu amemfurahisha, hakuna haja ya kwenda bank, dhahabu iko hapa chini, achukua begi amrushia pale. Utaona yule mtu yakotokota zile mapeni za dhahabu akienda zake. Kadhalika arshi ya Allah chini yake kuna khairi nyingi. Sawa. Miongoni mwa khairi tuliopewa kama ummatu Muhammad iliyoko chini ya arshi ya Allah ni neno la haula wala quwwata illa billah. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema fa innahunna kanzun tahta al-arsh. Hii neno la haula wala quwwata illa billah ni hazina, ni treasure iliyotolewa kutoka chini ya arshi ya Allah mkapewa nyinyi ya Allah. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam akatufundisha hizi aya mbili, amana rasul na la yukallifu Allah, ni hazina, ni treasure iliyokuwa chini ya arshi ya Allah akapewa yeye na umma wake.
Si maneno yangu, maneno yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala sallallahu alayhi wasallam, wa hadithun sahih rawahu Ahmad fi musnadihi. Qala sallallahu alayhi wasallam, u'titu khawatima surati al-Baqara min baiti kanzin min tahti al-arsh. Nimepewa hizi aya mbili za mwisho zilizohitimisha na kumalizia na zilizomalizia Suratul Baqara, na ni miongoni mwa hazina iliyomo chini ya arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faida ngapi hiyo? Faida ya tano. Tusomeni. Si kila tukisoma ni dua tunapata. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana rabbana wa la tahmil 'alayna isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqaumil kafirin. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na umuhimu wa Suratul Baqara, faida yake pindi unapoisoma aya hizi mbili ndani ya nyumbani mwako. Ukisoma hizi aya mbili nyumbani kwako ndani, asema salawatu rabbi wasalamu alayhi, kama ilivyokuja katika hadith akhrajahu Tirmidhi fi jami'i wa huwa hadithun sahih. Qala sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha kataba kitaban qabla an yakhluqa as-samawati wal ardi bi alfay am anzala minhu ayatayn khatama biha surat al-Baqarah. Asema sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu amepanga kila kitu na kila kitu kimeandikwa. Allah aliumba kalamu akaamrisha iandike katika Lauhul Mahfudh kila kitu. Na baada ya kila kitu kumaliza kuandika, baada ya miaka 2000 na baadhi riwaya baada ya miaka 50,000 ndipo Allah akaumba mbingu na ardhi. Ndio maana ikiwa ulikuwa unataka jambo hukupata, wasema si kuandikiwa, sivyo? Kwa sababu haikuandikwa katika makadir, katika Lauhul Mahfudh. Hasa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema Mwenyezi Mungu alipanga kila kitu akaandika kila kitu. Na miongoni ya mambo Mwenyezi Mungu aliandika na kupitisha ni kwamba atashukisha hizi nuru mbili na hizi aya mbili zinazomalizia Suratul Baqara. Anzala minhu ayataini khatama biha Suratul Baqara. Akakadiria na kuandika ya kwamba imepita kwa Mwenyezi Mungu, la yuqra'ani fi darin thalatha layalin fayaqrubuha ash-shaytan. Hata kwa mtu ni mwenye kusoma hizi aya mbili ndani ya nyumbani mwake, wacha shetani kuingia, hata kukaribia kwa nyumba hakaribii. Kwa muda siku ngapi? Siku tatu. Qala sallallahu alaihi wasallam, la yuqra'ani, hawi mtu ni mwenye kusoma fi darin, katika nyumbani mwake, thalatha layalin, 3 nights, usiku tatu, fayaqrubuha shaitan, shaitani yao ni mwenye kukaribia hiyo nyumba. Hadith akhrajahu Tirmidhi wa hadithun sahih. Kwa hivyo katika njia Allah kukuhifadhi kutokana na mashaitani ambao wanaoingia watu, au majini ambao wanaotumwa kuja kudhuru watu, au wanaotumwa na wanadamu wanaofanya sihri, wasiingie katika nyumbani mwako, hawacha kuingia. Rasul asema sallallahu alaihi wasallam, angalia neno aliyotumia, fayaqrubuha shaitan, wacha kuingia, hata kukaribia hiyo sehemu hakaribii. Kwa hivyo wewe ikiwa wasoma aya hizi mbili ndani ya nyumbani mwako, ndani ya nyumba wasoma hizi aya mbili nyumbani mwako ndani, ukiwa wao ni mwenye kusoma na ukafanywa sihri, basi hiyo sihri haiko ndani ya nyumba kwako, ulipewa nje. Madamu wasoma, shetani hafanyi nini? Haingii. Katika mambo ya msingi ambayo yenye kutuonesha umuhimu wa aya hizi mbili, faida ya ngapi hiyo nitawapatia?
Ya tano. Ya kwanza tumesema alipewa Rasul usiku wa, na ya pili kwamba ni nuru ya kipekee aliyopewa, hajawahi kupewa mtume kabla yake. Jambo la tatu ni kwamba ni dua, hautakuwa ni mwenye kuomba kupitia, hautakuwa ni mwenye kusoma ukawa ni mwenye kusoma herufi za hizi, ila ni dua na Mwenyezi Mungu atakupa ulichofanya nini. Na la nne tukasema ya kwamba yeah, naam, ahsant, ni kanzi, ni hazina iliyoko chini ya arshi. Ya tano tukasema ya kwamba saa hizi ya mwisho niliyosema, ukisoma ndani ya nyumba shetani wacha kuingia, hata kukaribia haingii, hakaribi kwa muda siku ngapi? Siku tatu. Hacha niwapatie faida ya sita ambayo nitakayomalizia, lakini kabla sijamalizia twasoma, nataka muhifadhi, na naomba mkifika majumbani mwafundishe wake zenu, mwafundishe watoto wenu. Kwa yeyote ambaye ataka hifadhi ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amlinde kutokana na maafa na mabalaa. Hizi aya mbili ni nuru na itakuwa sababu ya Mwenyezi Mungu kukuhifadhi kupitia aya hizi mbili. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alayna isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqawmil kafirin. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam atuhimiza isipite siku ila tuwe ni wenye kusoma aya hizi mbili, hata kama hauko kwako, uko safari, uko nje. Usiseme nimesoma nyumba so 3 days sihitaji kusoma. Bali Rasul asema mukisoma mukienda kulala kila usiku musome. Sikizeni asemaje sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim. Qala sallallahu alayhi wasallam, man qaraa bil ayatayn min akhir surati al-Baqarah fi laylatin kafatahu. Asema yeyote ambaye atakayesoma aya mbili za mwisho za suratul Baqara, amana ar-rasul na la yukallifu Allah, yeyote atakayekuwa ni mwenye kusoma usiku wakati watu wanapoenda kulala, kafatahu, zitamtosha, it's enough for him, huhitaji mengine. Hasa kafatahu kwamba hizi aya mbili zimekutosha. What is Allah referring to? What is Ar-Rasul referring to? Imekutosheleza kutokana na nini? Al-Imam an-Nawawi rahimahullah aliposherehesha hadithi hii fi Sahih Muslim, katika sharh yake Sahih Muslim, qila, asema maana yake inakusudiwa kafatahu ay min qiyamil layl. Wewe una tabia kuamka usiku kuswali, labda kwa sababu ya uchovu au maradhi, au labda nafsi imekughilibu, umewekania kuamka na wewe kawaida uswali qiyamul layl, usingizi ukakubeba, ukishtuka alfajiri yaadhiniwa. Ar-Rasul asema ikiwa ulisoma aya hizo mbili zitakutosheleza na qiyamul layl. Jamani, neema si neema? Na una hakika gani kwamba utaamka? Wangapi ambao walilala hawakuamka? Wengi, sio? Lakini kwa mujibu wa hadithi hii, ikiwa kabla hajalala alisoma aya hizi mbili na roho ikaenda katika usingizi usiku, hata kama hakuswali, yuandikiwa thawabu ya swala usiku ama haandikiwi? Yuandikiwa. Nafikiri kuanzia leo hamtaacha kusoma, sivyo? Kafatahu pia maana nyingine ni kwamba kafatahu ay minash shaitan, kutokana na shaitani. Kwa nini unahitaji ulindo kutokana na shaitani? Kwa sababu katika maafa na madhara yaliyomo usiku ni kwamba wale watu ambao wanaopenda kufanya uchawi na sihri hupenda kufanya wakati wa sahar, wakati wa usiku. Neno sihr limetokana na sahar, wakati wanaofanya hizo vitu ndio ikaitwa sihr. Ndio maana mida za hizo Ndio maana ukikula ile daku asubuhi kabla alfajr tunasema suhur, lafdh sin hara sahar. Ndio maana kuna suhur, kuna sahar, kuna sihr, yote is because it happens during the last part of the night. Sasa hao wenye kufanya majuju na sihr na nini hupenda kufanya kazi zao usiku, si kwa maneno yangu, kwa ushahidi wa Qur'an, kwa sababu mimi sijui wachawi, lakini najua Allah yuwajua, yeye ndo amewaumba. A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma wa min sharri ghasiqin wa min sharri naffathati wa min sharri hasidin. Hao wenye kufanya nafathati, nafathati ni wale wanaofunga juju fil uqad, katika wakifanya wanafanya mida za usiku, sahar. Na hao wenye kufanya sihri hutumia majini na mashetani na huwatuma katika kazi zao. Ndio maana katika makosa makubwa baadhi ya watu hufanya ni kwamba wakishafanya tendo la ndoa na wake zao, kuna watoto wadogo nafikiri mwanifahamu, wakishafanya tendo la ndoa na wake zao, wengine hata kama hawataki kuoga, Rasul asema ikiwa waogopa usingizi yako iharibike kwa sababu ya kuoga, Rasul asema una khiari mbili, usilale na janaba, imma uoge, ama la pili uoshe sehemu za siri na utawadhe, uende ukalale. Na hivi ndio ilivyo. Kwa nini wudhu itakuhifadhi? Mtu hajasoma amana Rasul, amestarehe na mke wake, na ikiwa ni haramu waliyadhu billah ndo mbaya zaidi, alala kwa janaba, kuoga hajaoga, bali hata kukhafifisha ile janaba kwa kutawadha hajatawadha. Mke na mume wote wamechoka, wanang'orota katika hali ya janaba waliyadhu billah. Akitumwa huyo shetani na majini na sihri, atapita hapiti? Yapita. Hasa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema kafatahu, bimaana aya hizi mbili zitamtosheleza kutokana na mashetani na majini wanaokuja usiku, sawaa yule jini amejituma mwenyewe ama awe ametumwa. Faida ya kusoma ipo ama hamna? Ipo. Kafatahu waqila min alafati, imemtosheleza kutokana na balaa zinazofanyika usiku. Na sana sana moto inapowaka huwaka wakati gani? Usiku. Na moto zinazotokea usiku katika majumba na moto zinazotokezea mchana, gani ndo huwa na damages nyingi? Usiku. Kwa nini? Kwa sababu hauna habari nazo, na mashetani hupenda kufanya kazi mida hizo. Hasa katika zile balaa na shida zinazotokezea usiku, Allah yukulinda kutokana na hiyo shida. Kafatahu, aya hizi mbili, hizi nuru mbili aliyopewa Mtume Muhammad ambaye hajawahi kupewa mwingine. Wewe ukisoma hizi aya mbili zitakutosheleza, it's enough for you, hizo tosha. Bali Imam An-Nawawi yasema ay yahtamilu min al-jami', ni kwamba huenda inakulinda, imekutosheleza na yote. Ukipitwa na usingizi, qiyamul layl unaye thawabu. Ikiwa watu wenye mashetani wenye kupita pita hawaji, umehifadhika. Ikiwa kuna maafa yanayofanyika usiku na nini, wewe pia umehifadhika. Yote haya kwa sababu ya hizi nuru mbili ambazo Allah amesema, Ar-Rasul amesema kafatahu, it is enough for you, you don't even need anything else. Bimaana hata usiposoma Ayatul Kursi kabla hujalala, ukisoma aya hizi zimekutosheleza. Nafikiri imefahamika. Haya ni baadhi ya faida inayopatikana katika aya hizi mbili khawatimi Surat Al-Baqarah. Katika aya hii iliposhuka, ulama wakasema pale masahaba waliposema hatuwezi, Ar-Rasul akaambia bal qulu sami'na wa ta'na. Ulama wakasema watu wamegawanyika katika makundi matatu pindi mafundisho inapokuwa ni wenye kuwafikia. Kuna mtu utamwambia Mwenyezi Mungu amesema hivi, mtume wake amesema hivi. Kuna mtu utampatia mwelekeo, wahi imepokewa, Allah amesema hivi katika kitabu chake, Ar-Rasul amesema hivi katika hadithi iliyo sahihi. Watu wanapopata mafundisho kutoka Mwenyezi Mungu na mtume wake, they are in three groups. Sasa wewe jiulize uko katika group gani? Kuna mu'ridhun, kuna mustakbirun, kuna mu'minuna haqa. Kuna mu'ridhun wanaopuuza, kuna mustakbirun waliokuwa na kibri, kuna mu'minuna haqa wale ambao ni waumini wa kisawasawa wa haki. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb, Allah tujali hao. Amma almu'ridhun faminhum man yasma' wala yuti', kuna wale ambao wanasikiza Lakini wanakuachia hapo hapo, hata they don't follow up. Kuna wale ambao wanaokusikiza lakini ukiambia Mwenyezi Mungu amesema hivi, mtume wake amesema hivi, wakusikiza lakini wanaendelea na mambo yao, ni kama ambaye hukuambia. Hao ni wale ambao wanaopatia mgongo mafundisho ya Allah, waliyadhu billah. Hao wanajulikana kama mu'ridhun, wale ambao wanaopuuza mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Allah tuepushe nao, Allah tulinde na sifa hii mbaya. Mbaya zaidi ni hali ya pili, almustakbirun, man la yasma'u wala yuti'. Ukija kumwambia mimi nataka nikupe mwelekeo Mwenyezi Mungu, usiniambie, sitaki hata kusikia. Hayuko tayari kusikia wala hayuko tayari kufuata. Ama yule wa kwanza mu'rid, ya kusikiza lakini hafuati. Huyu ni daraja mbaya zaidi, hata ukitaka kumwambia hataki umwambie, ambie usiniletee mambo yako ya dini dini, hebu nenda zako. Waliyadhu billah, waliyadhu billah. Jamani, wako watu kama ama hawako? Wako bila shaka. Kisha kuna kundi ya tatu, mu'minuna haqa, ni wale ambao yasmauna wa yuti'un, wanasikiza na wanafuata. Na hivyo ndio ilivyokuwa hali ya masahaba, waqalu sami'na wa ata'na. Hao ndo waumini wa haki ambao wako tayari kusikiza na wako tayari kufuata vile Allah alivyowaambia. Na ili ufanikiwe hapa duniani na akhera, jiulize wewe uko katika kundi gani katika hizi. Je, wewe ni katika wale ambao wanaowasikiza lakini hauna ujeuri, wasikiza lakini wacha pale pale? Ama wewe ni hali yako ndo mbaya zaidi, hata mtu akikwambia sitaki, wewe nenda zako, hutaki mtu akwambie lolote. Ama wewe ni katika wale ambao uko tayari kusikiza na uko tayari kufuata? Kwa sababu wale ambao wako tayari kusikiza na kufuata daiman na abada watakuwa wamekuwa ni wenye kufanikiwa duniani na wenye kufanikiwa akhera. Na masahaba waliposikiza na walipofuata, khairi imekuja haijakuja? Khairi imekuja haijakuja? Hazina iliyokuwa chini ya arshi ya Allah. Wallahi daima na abada, unapojisalimisha kwa amri ya Mwenyezi Mungu upate hasara. Mwenyezi Mungu anasema, Allah amesema hivi, basi sawa, hapo hapo samia na ata'na. Hii jambo Mwenyezi Mungu hapendi. Mwenyezi Mungu ametukataza, Sheikh wallahi hata sikujua, lakini inshallah leo mwisho nafunga. Hivi hivi haimridhishi Mwenyezi Mungu. Ukifanya hivi utamudhi. Wallahi mimi nia yangu haikuwa kumudhi Allah, lakini madamu leo nimejua, astaghfirullah tubu ilaik, imeishia hapa. Sami'na wa ata'na mu'minuna haqqan. Tuombe Allah tufikishe daraja hii. Na kuna wengine wamechanganyisha yote, mara ni mu'min haq, mara ni mustakbir, mara ni mu'rid, kulingana na hali yake, kulingana na moods yake, kulingana na imani yake. Kuna wakati atapuuza, kuna wakati ni mu'min wa kisawasawa, na kuna wakati ni shetani mkabir, ni shetani mkubwa mustakbir, hataki kusikia wala kufuata, hataki mkoseshe raha zake. Kwa hivyo ni vizuri kila mmoja ajiulize, mimi niko wapi? Na kwa hakika wajua uko wapi. Allah asema bali linsanu ala nafsihi basira. Kila mmoja, you know, I cannot tell, yani kizungu imepotea, network imepotea, lakini siwezi kukueleza wewe ni nani, lakini wewe unajijua ni nani. I cannot tell who you are. Siwezi kukuambia wewe ni nani, lakini wewe, hakuna mtu amjua mwenzake, wewe ndo wajijua mwenyewe. Na Allah asema hata usiwe ni mwenye kutafuta excuse. Angalia Mwenyezi Mungu asemaje, bali linsanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira. Even if you give yourself excuse, Allah asema you know yourself. Hata unapojipatia udhuru, wajua hivi na hivi, lakini wewe mwenyewe wajijua. Hakuna mtu aweza kuja akakufundisha mengi juu yako. Kwa hivyo kila mtu ajijua. Kuna mtu ni mu'min haq, Allah amesema marhaba, nitafuata. Kuna mwingine mustakbir, astaki, hata usiniambie. Kuna mwingine ukimwambia okay basi, lakini afanya. Na kuna mwingine ni cocktail, amekusanya yote. Tumuombe Allah atuongoze, Allah tufahamishe, Allah tutilie nuru katika imani zetu. Rabbana la tuakhidhna in nasina wa akhtana, Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina, Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih, wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmi alkafirin.
Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.